Baraka ina nguvu ya kukuokoa mahali ambapo ulitakiwa ufe. Baraka ina nguvu ya kukufanya uendelee kuishi katika ndoa yako mahali palipokuandalia ile ndoa ife kabisa. Baraka ina uwezo wa kukufanya ufaulu mahali waliposema wanakwenda kukufelisha, kwa sababu baraka ina nguvu, ndiyo inayofanya kila kitu kwa mtu ambaye amebarikiwa. Upigane naye na uhangaike naye, lakini mwisho wa siku aendelee kushinda vita, kwa sababu baraka inambeba. Baraka inamwelekeza aende wapi. Angalia jinsi mambo ya baraka yalivyo serious. Usije ukasubiri ukasema kwamba Mungu atakuletea kitu. Mungu akuletee kitu, anakupa baraka. Kwenye kitabu cha Mwanzo anasema nendeni mkafanikiwe, nendeni mkaongezeke. Anatoa neno, anaachilia ile baraka. Mgodi aliotoka nao Adam sio bustani ya Eden, ulikuwa ni baraka. Baraka ikiondolewa kwenye maisha yako, utateseka kwenye maisha yako. Mwangalie Adamu, Mungu alipoiondoa baraka yake, alipomwambia na kutoa kwenye baraka, nini kilichofuata? Sio kama Mungu alimlaani. Hakuna mahali Biblia inasema Mungu alimlaani Adamu. Biblia inasema kwamba ardhi ndiyo iliyolaaniwa. Unahitaji baraka kujitoa katika mateso.